Wewe Mungu ulivyomuumba Adamu, haukuweza kuvumilia kwamba wanaangalia maji, majani, ndege na wanyama peke yake. Ukamletea Eva kama msaidizi wake na baadaye ukaitengeneza ndoa takatifu. Mbona tunashangaa kuona hawa watu ndio wa kwanza kukimbizana mitaani, wanakuwa na hasira, wanapigana eti kwa sababu mwanamke amekuwa mfanyabiashara, anarudi nyumbani usiku, majina ya ajabu ajabu kwenye simu yake, meseji za ajabu ajabu, ndio ugomvi unazidi kuwa mwingi. Mara unakuta ametoka nyumbani asubuhi, anafika kazini, anamtukana bosi wake kwa sababu mshahara umecheleweshwa. Mara unakuta amefukuzwa kazi. Unashangaa tu mara amerudi nyumbani, katoto sijui kamekosea nini, fimbo anakapiga, kana katandika, mara kofi, kumbe kamepoteza tu kalamu, vibao. Utakuta mtu anakosana mpaka na rafiki zake kwa sababu ya ndoa. Sasa ndoa tunajiuliza ni nini? Ni mtihani, ni darasa, ni somo au ni shule? Tunashindwa kuelewa, mpaka watoto wanashindwa kuelewa mtaani. Yaani unakuta wanandoa wanakimbizana mpaka barabarani. Afu ukisikia mke wake sijui anatembea na nani, anakuwa wa kwanza kunywa sumu. Mtu anakuwa hana furaha muda wote, ni mtu mchukivu, hana amani, hana upendo. Anachukizana mpaka na rafiki zake, baba zake, ndugu zake, ukoo wake kwa ajili ya ndoa. Anakuwa ni mtu wa hasira hasira kila muda, anakuwa kama kichaa, anakuwa haeleweki anavyotembea barabarani na mfumo gani. Sasa tunashindwa kuelewa kama ndoa ni jaribu, ni mtihani, ni shule, ni darasa, tunashindwa kuelewa ni kitu gani. Yaani watu wamekuwa na hasira hasira, kuchukizana na watu, wanafika nyumbani anakuta labda mfanyakazi kuna kitu amekosea, vibao, mara matusi, kutoana vilema barabarani, hawana taibu, wanatukanana matusi ya nguoni, ya mwilini, barabarani mbele za watu, baba zao, mama zao barabarani, wanatukanana tu matusi ya kila aina bila kujali. Sasa hatuelewi kwamba wanatufundisha nini. Unakuta labda mwanaume ameondoka asubuhi, anaenda kazini, harudi nyumbani mpaka usiku. Akirudi usiku ni kelele tupu, ugomvi mpaka asubuhi, ni kelele tupu, hawalali. Anakuwa na mawazo, anatembea barabarani, rafiki yake amemwomba kitu, matusi. Yaani anakuwa hana rafiki, anachukizana na watu barabarani. Yaani anakuwa kama kichaa, hayupo katika mfumo wa furaha, haeleweki yupo katika mfumo gani, tabia gani ambayo hayupo, yaani anakuwa haeleweki. Sasa hatujui kama ndoa ni kitu gani. Watoto wadogo na wale wa shuleni wanapoyaona mambo haya wanashangaa sana kwamba ni mfumo gani hivi, ndoa ni kitu gani? Wanakuwa hawana jibu kuona baba zao wanagombana ovyo ovyo barabarani, matusi ya nguoni, matusi ya aibu, wanagombana barabarani, ngumi bila kujali ni sehemu gani. Sasa wanashindwa kuelewa watoto wanajifunza nini. Anafanya kazi kwa mawazo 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 mawazo, mpaka utakuta muda mwingine anafukuzwa kazi. Utashangaa anatembea barabarani anaongea peke yake. Sasa akirudi nyumbani huko ndo balaa. Utashangaa anasema hela ya mwanamke ya malengo, ya mwanaume ya matumizi. Utakuta mtu unamuona kama alionewa, kama amelazimishwa, yaani huelewi yuko katika mfumo gani. Utashangaa mwanandoa ameingia kilabuni kunywa pombe kutokana na migogoro ya ndoa, anaingia kula na kutana na vimada, ndo anarudi nyumbani na ukimwi, ndio wanaanza kulaumiana kwa sababu ya mawazo ya ugomvi ugomvi kati ya yeye na mke wake. Mara nyingine kama nyumbani kuna mifugo, utakuta mwanaume ameenda kujumlisha mifugo yote kwa bei ya hasara. Mara unakuta anasema aende mbali kutafuta hela, sijui akaoe mke mwingine. Mara unakuta hela zile zile tena akachomolewa tena kwenye gari, kwa sababu ameweka hela vibaya, afu anakuwa na mawazo. Nataka nikwambie ndugu msikilizaji, mgogoro wa ndoa umeangusha ndege, magari, treni, meli na hata pikipiki. Wengi wamekanyagwa, wengi wamegongwa, wengi wamekufa, kwa sababu kila mara yeye anakuwa amenuna, kila mara yeye anakuwa na mawazo. Nikifikiria sana ndo napata kutambua wanandoa wanakuhitaji Mungu, serikali inakuhitaji Mungu, mawaziri wanakuhitaji Mungu, walimu wanakuhitaji Mungu, wanajeshi wanakuhitaji Mungu, kila mtu anakuhitaji Mungu. Wewe Mungu ndio mfano wa kila kitu. Wewe ni mwezeshaji, wewe ni furaha ya kweli. Tunakuhitaji Jehova kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye maisha ya kijamii. Kaa nasi, tutembelee, urekebishe ndoa zetu. Haleluya.